Zanzibar imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupiga vita usafirishaji wa madawa ya kulevya. Siku hii ambayo huadhimishwa Juni 26 ya kila mwaka ni maalum kwa ajili ya kukumbushana namna ya kupambana na madhila na hatari zote zitokanazo na utumiaji na usafirishaji wa dawa za kulevya katika kila kona ya dunia.
Maadhimisho hayo yanaambatana na ujumbe mahususi ambao ni kama ufuatao: Health for Justice, Justice for Health. Dhamira ya ujumbe huu ni kwamba watumiaji wa dawa za kulevya wana haki ya kupatiwa matibabu. Ujumbe huu unalenga kusisitiza jamii yetu na mamlaka mbalimbali ziendelee kuwapatia huduma bora za afya na haki zao za msingi watumiaji wa dawa za kulevya na wale waliopata nafuu, kwa vile nao ni binadamu kama sisi. Hatua hii itasaidia sana kupunguza madhara yanayotokanayo na matumizi na usafirishaji wa dawa hizo ndani ya nchi. Aidha, napenda nikuthibitisheni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuhakikisha haki za vijana wetu hawa zinalindwa na afya zao zinaimarishwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mohamed Aboud amezitaja dawa za kulevya kuwa ni adui mkubwa kwa sasa kwa ustawi wa Zanzibar, ambapo amewataka wananchi kushiriki katika vita ya kupambana na usafirishaji na matumizi ya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Aboud ametaja namna madawa ya kulevya yalivyoiathiri Zanzibar, huku akitoa tahadhari kwa watumiaji wa madawa hayo. Aidha, ameeleza kukithiri kwa matumizi ya dawa za kulevya yameathiri haiba ya Zanzibar kimataifa, ikiwemo kwa upande wa soko la ajira.
Kwa mantiki hiyo, ni wajibu wa kila mmoja wetu, ikiwa mtu peke yake, familia, jamii na hata taifa, kushiriki ipasavyo katika vita dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Takwimu za hivi karibuni shirika la UNODC zinaonyesha kuwa kuna zaidi ya watu milioni 247 duniani wanaotumia dawa za kulevya. Kati ya hao watu milioni 12 wanajidunga sindano, milioni 6 wanaishi na maambukizi ya homa ya ini C na milioni 1.6 wanaishi na virusi vya ukimwi. Kuna taarifa za kusikitisha kuhusiana na baadhi ya vijana wetu wa Kizanzibari wanaofanya kazi za ubaharia katika meli za kimataifa na kampuni za usafirishaji wa mizigo, wanaotumika na kutumiwa kama ni wabebaji na kusafirisha dawa za kulevya huko ughaibuni. Taarifa hizo kwa kiasi fulani zinapaka matope na kuchafua jina na sifa nzuri ya Zanzibar inayoaminika kimataifa. Matokeo ya hali hiyo yapelekea mashirika mengi duniani, hasa yale ya meli na usafirishaji wa mizigo, kuwanyima au hata kutowapatia ajira vijana wetu, hata kama wana sifa mwafaka kwa kazi hizo. Hali hii pia inatishia hata mikataba ya wale vijana wazuri walio katika ajira kwenye mashirika hayo.
Pamoja na hayo, Mheshimiwa Aboud amesema serikali itaendelea na mapambano ya kupinga dawa za kulevya pamoja na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote wanaojihusisha na madawa hayo. Donald Martin, Bahari TV Online.